Shahidi wa nane Magdalena Malia maarufu kama Zulfa, ambaye ni mke wa shahidi wa sita wa Jamhuri katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, ameeleza mahakama hiyo jinsi alivyonusurika kuuawa kwa kupigwa risasi na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya, ambaye anadai kumtishia bastola kwa kumwekea kichwani pamoja na mdomoni. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake, Zulfa ambaye ni mwalimu katika jiji la Arusha ameeleza jinsi ambavyo alivyonusurika kuuawa wakati akimwokoa mume wake Bakari Msangi ambaye alikuwa ametekwa na Sabaya pamoja na genge lake. Akiongozwa na wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka, amesema siku ya Februari 9, 2021 majira ya saa 5 usiku mume wake Bakari Msangi alimpigia simu baada ya kutokupatikana kwenye simu yake ya mkononi tangia majira saa 11 jioni na kumweleza kuwa ametekwa na Sabaya na kupigwa sana na yupo chini ya ulinzi katika hoteli iliyopo Sakina Arusha. Shahidi huyo ambaye alikuwa akiangua kilio mahakamani hapo alidai kuwa alimwomba jirani yake amsindikize katika hoteli hiyo, na baada ya kufika ndani ya hoteli hiyo walikuta magari mengi yameegeshwa na kuwaona watu wakiwa wamesimama katika makundi matatu, huku kundi moja la watu wanne, wawili walikuwa na bunduki. Shahidi huyo amedai kuwa wakati Msangi akitoka ndani ya gari hiyo kuelekea kwenye gari la Sabaya, alianza kulia kwa kupiga kelele akimwomba Sabaya msamehe mume wake na kama atakuwa na makosa mpeleke kituo cha polisi. Wakiwa eneo hilo, anadai kuwa akiwa na hasira kali alichomoa bastola na kumwekea kichwani huku akimtukana pamoja na kumwambia afunge mdomo. Shahidi huyo anadai kuwa aliendelea kutoa machozi, ndipo Sabaya alihamisha bastola kutoka kichwani na kumwekea mdomo huku akimpa maneno makali na kumwambia nitakumwaga ubongo. Shahidi huyo amesema baada ya kumwachia mume wake walikwenda nyumbani na walipofika Bakari alikuwa ameumia sana na alitaka apelekwe hospitali, lakini waliogopa kwenda kwa kuwa Sabaya aliwaambia marufuku kwenda polisi wala kituo cha polisi. Anasema lakini baada ya muda walishauriana wabadilishe gari ili waweze kwenda hospitali, lakini wakiwa kwenye gari Bakari alijaribu kuwatafuta watu kadhaa kwenye simu bila mafanikio, lakini alimpata aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Kimanta na kumtaka kwenda kuripoti polisi. Baada ya hapo waliondoka na kuelekea polisi ambapo walikutana na mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Arusha Venus Bwakisa, ambapo askari huyo alitoa maelekezo aandikwe maelezo na kupewa PF3 na kuelekea hospitali ya Mount Meru ambapo baadaye mume wake alipatiwa matibabu. Lakini wakiwa polisi, anasema alimsikia mume wake akieleza jinsi alivyopigwa na kunyang'anywa pesa shilingi 390,000 pamoja na kutekwa katika duka la Shahidi Store. Shahidi huyo anadai baada ya kufika nyumbani mume wake alikuwa na maumivu sana na alikuwa hawezi kufanya chochote, ambapo alichukua jukumu la kumwogesha. Shahidi huyo alikwenda kumshika Lengai Ole Sabaya bega kama ishara ya kumtambua mahakamani hapo baada ya kuambiwa afanye hivyo na mwendesha mashtaka wa serikali Tumaini Kweka. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Agasti 9, 2021 ambapo shahidi huyo ataendelea kuulizwa maswali na upande wa utetezi. Katika kesi hiyo ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya anatetewa na mawakili wawili ambao ni Moses Mahuna pamoja na Duncan Oola. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.